Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha sogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO wa Kings Music pamoja na CEO wa Crown Media, hapa tunamzungumzia bwana mkubwa Alikiba bana, kuweka wazi kuhusu ukaribu wake yeye na bwana mkubwa Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music Worldwide bana. Kipindi fulani hivi tuliona ndugu yetu Alikiba bana na bwana mkubwa Harmonize walikuwa na ukaribu fulani hivi, kwa maana kwamba Harmonize alisha kuzungumza kusema kwamba kuna ujio wa collab yake yeye na ndugu yetu Alikiba, lakini pia Harmonize aliweka wazi kusema kwamba yeye hana tofauti na Alikiba na kusema kwamba Alikiba bana huwa hana matatizo na mtu na ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanatakiwa kuwa mfano wa kuigwa, kwa maana kwamba wamekuwa na majina lakini pia wamekuwa na umaarufu na pesa walizonazo, lakini wamekuwa ni watu ambao wanaishi normal life kuliko watu wengine. Akimtagi bwana mkubwa Diamond kuonekana kwamba yeye bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wamejaa sifa, wamejaa roho mbaya, pia wamejawa na majivuno, lakini Alikiba amekuwa tofauti sana na baadhi ya wasanii wengine licha kuwa ni msanii mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania bwana. Hiyo ni kauli ambayo alishawahi kuzungumza bwana mkubwa Harmonize kumzungumzia ndugu yetu Alikiba. Lakini baada ya hiyo interview bwana, siku ya jana kuna mmoja ya mwandishi wa habari alimuuliza ndugu yetu Alikiba. Hii ni kutokana na siku ya juzi bana tuliona kwamba kulikuwa kuna mechi kati ya timu Feitoto pamoja na timu Alikiba. Baada ya hiyo mechi bana, Alikiba alipoulizwa kitu ambacho alizungumza juu ya ndugu yetu Harmonize kutokana na haya ambayo amekuwa yakiendelea kwa mitandao ya kijamii, alizungumza kusema kwamba ni kweli kumekuwa kuna maneno kama hayo kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba nina ukaribu sijui na Harmonize, kuonekana kwamba sijui nina ushikaji na Harmonize. Kweli ni kwamba mimi bana maisha yangu huwa naendesha mimi pekee, kwa maana kwamba sijawahi kuwa na mshikaji na wala sidhani kama nitakuja kuwa na mshikaji, kwa sababu washikaji wengi sana wamejawa na usnitch na wala sijawahi kuwa na ushikaji na mtu hata mmoja ambaye anatokea WCB, kwa sababu ni ngumu sana mimi kuwa na ushikaji na watu ambao nimekuwa nikizushiwa kwa mitandao ya kijamii kwamba niko na bifu nao, nitaonekana kwamba kama vile mimi snitch. Labda wao wawe na ushikaji na mimi, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kuwa na ushikaji na Harmonize wala mtu yoyote yule ambaye anatokea WCB bwana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Alikiba kwenye interview ambayo amefanya na moja ya mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania kwenye hizi online media, kitu ambacho alikijibu kiukweli kimezua utata na gumzo kubwa sana kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba kama vile Alikiba hivi amekuwa hapendezi juu ya haya ambayo amekuwa akizungumzia kwa mtandao wa kijamii kwamba ana ukaribu sijui na ndugu yetu Harmonize, na kusema kwamba hana huo ukaribu na Harmonize na wala hajawahi kuwa na ukaribu na mtu yoyote kutoka WCB bana. Hivi sasa bana kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Diamond bana amekuwa akiwatumia ameni wafanyakazi wake ikiwemo ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny ya kwamba watengeneze mazingira ya kumpoteza bwana mkubwa Alikiba. Lakini baada ya Alikiba bwana kufungua hii media yake ijulikana kwa jina la Crown Media, kuonekana kwamba kama vile atatengeneza kufanya competition na media bwana mkubwa Diamond ijulikana kwa jina la Wasafi Media. Kwa hiyo Diamond bwana anaamua kuwatumia hawa wasanii wake kutengeneza mazingira ya watu kukeep attention kwao kuliko kuifuatilia hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba. Ikumbuke kwamba siku ya juzi bana ndugu yetu Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy waliachia ngoma moja ijulikana kwa jina la Sensema, na kiukweli watu wengi waliipokea vizuri kwa sababu walikuwa na kiu ya kuwasikia wawili hawa bwana wakiwa kwenye collab moja kwa muda mrefu. Na hata huu mpango bwana inaripotiwa kueleza kwamba Diamond ndio ameufanya mpango wa kutengeneza mazingira ya wawili hawa watengeneze collab ya nyimbo hiyo, alafu baadaye wanapoiachia kwa mtandao wa kijamii alihisi ya kwamba kuna watu wengi sana watapay attention kuwafuatilia kuliko kwenda kutengeneza mazingira ya kumfuatilia ndugu yetu Alikiba. Na ikumbuke kwamba Diamond alishakuzungumza kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii ambao wana ubunifu, kwa maana kwamba hakuna msanii yoyote hapa Tanzania ambaye anaweza kumkuta kwa ubunifu bwana mkubwa Diamond. Ndio maana kila siku amekuwa akiibua mapya, lengo na nia kutengeneza mazingira ya kuendelea kujipatia jina, lakini pia kuendelea kuwapoteza wale wote ambao amekuwa akishindana nao. Na hivi sasa bwana Tanzania mtu pekee ambaye anashindana na bwana mkubwa Diamond ni ndugu yetu Alikiba bwana. Hawa wengine wamekuwa tu wakitengenezwa lengo na nia kumpoteza bwana mkubwa Alikiba, lakini Alikiba na Diamond bwana ndio mahasimu wakubwa sana na ni mahasimu wa muda mrefu sana, kwa maana kwamba wamekuwa wakishindanishwa kwenye tasnia ya muziki kwa muda mrefu. Kwa hivi sasa Diamond amekuwa akitumia hizi mbinu zake kutengeneza mazingira ya kumpoteza Alikiba bwana. Hayo ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki.
Kijua hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa mitandao ya kijamii kikimhusu ndugu yetu Alikiba baada ya kuweka wazi kusema kwamba hajawahi kuwa na ukaribu na mtu yoyote kutoka WCB, lakini pia hakuwahi kuwa na ushikaji na ndugu yetu Harmonize. Huenda ikawa labda Alikiba bana alishawahi kusanuliwa na baadhi ya watu kusema kwamba huenda ikawa labda hata huyu Harmonize ambaye amekuwa akimzungumzia kwa mitandao ya kijamii kutengeneza mazingira sijui ya kuwa naye karibu, huenda ikawa labda ametumia na bwana mkubwa Diamond ili kutengeneza attention ili aweze kumpoteza ndugu yetu Alikiba. Kwa hiyo huenda ikawa labda King Kiba bwana amestuka juu ya hii na ndio maana ameamua kuzungumza kauli kama hiyo ambayo imezua gumzo na watu kumzungumzia sana Alikiba na kusema kwamba mpaka unamuona Alikiba ameamua kuzungumza hivi basi amemfika kooni, kwa sababu Alikiba bwana ni miongoni mwa wasanii ambao sio wa kutrend kwa mitandao ya kijamii, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao sio watu wa kuzungumza zungumza sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mpaka umemwona Alikiba amezungumza hivi basi huenda ikawa labda kuna kitu hapa, na ndio maana Alikiba ameamua kuzungumza bwana. Na kumbuka kwamba kipindi fulani hivi hata bwana mkubwa Baba Levo naye ni miongoni mwa wachawa bwana mkubwa Diamond, na watu walisema ya kwamba Baba Levo amekuwa akitumiwa sana na ndugu yetu Diamond, lengo na nia kumpoteza bwana mkubwa Diamond wa kufikia hatua kufungua media yake ijulikana kwa jina la 7 Media. Na alisha kuzungumza ndugu yetu Baba Levo kusema kwamba hii 7 Media imefunguliwa kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kushindana na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba amefungua hiyo 7 Media ili washindane na yeye, kwa maana kwamba Alikiba ndio amefungua media ijulikana kwa jina la Crown Media. Kwa hiyo hii media bwana inataka kushindanishwa na bwana mkubwa Baba Levo kwenye hiyo 7 Media kuliko bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kutrend na watu kuzungumza kusema kwamba ni kweli bwana Diamond anatumia hizi mbinu zake kutaka kumpoteza ndugu yetu Alikiba ili asikae masikioni kwa watu, lakini pia asikae midomoni mwa watu, kwa maana kwamba sio anamzungumzia ili Diamond aendelee kuzungumzwa yeye kila siku. Sawa, hata ukiangalia Sensema hata ile kwenye zile challenge, kwa maana kwamba kuna clip ambazo zinasambaa kwa jamii kuonekana kwamba ile nyimbo ya Sensema ambayo ameimba ndugu yetu Harmonize pamoja na bwana mkubwa Rayvanny bwana, imeonekana kwamba maudhui yote ni ya ngoma ya bwana mkubwa Diamond julikana kwa jina la Koma Savana. Watu kusema kwamba hata hiyo idea imetoka kwa bwana mkubwa Diamond bwana. Hata ukiangalia jinsi venye wanavyofanya ile challenge, jinsi wanavyocheza, inaonekana tu ya kwamba kama vile kutengeneza mazingira ya nyimbo ya bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Koma Savana. Hata wao pia walizungumza kusema kwamba ameiachia nyimbo lengo na nia kuishusha Koma Savana, kwa maana kwamba kutengeneza mazingira ya kushindana na hii nyimbo ya bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Koma Savana, kiamini kwamba wanapozungumza hivyo watu wengi watapay attention kuangalia wao kuliko kumfuatilia bwana mkubwa Diamond. Watu wengi wamesema kwamba huu ni mchezo ambao Diamond anaocheza kutengeneza mazingira ya kumpoteza bwana mkubwa Alikiba, ndio maana Alikiba sasa amefikia hatua kuzungumza kauli kama hiyo kusema kwamba hajawahi kuwa na ushikaji na Harmonize, lakini pia hakuwahi kuwa na ushikaji na mtu yeyote kutoka WCB, kwa maana kwamba Wasafi ambao anamiliki bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ni kitu ambacho kinakuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana tokea siku ya juzi, jana na leo, baada ya hiyo kauli ambayo alizungumza ndugu yetu Alikiba alipomaliza kucheza hiyo game ambayo ilikuwa imewashindanisha timu Alikiba pamoja na timu Feitoto bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Alikiba ni kweli ameshtuka kwamba Diamond amekuwa akiwatumia hawa wafanyakazi wake lengo la nia kumpoteza ndugu yetu Alikiba kwenye hizi media, na unahisi kwamba Diamond kweli atafanikiwa kumpoteza bwana mkubwa Alikiba kwenye trending, kwa sababu inaonekana kwamba anataka kufanya competition na hii media yake ijulikana kwa jina la Wasafi Media? Drop your comment kama unaamini kwamba ni kweli Diamond anawatumia hawa wafanyakazi wake ikiwemo Rayvanny pamoja na Harmonize na wengine wengine wengi ambao wanafanya kazi na ndugu yetu Diamond ili kumpoteza Alikiba. Okay, drop your comment hapo chini, tutakutana next video. Hope umeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo kuna trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.